Hapa uchambuzi wa Ambangile kwa namna ambavyo ameitazama dakika 90 za mchezo ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans wakiwa nyumbani wakimkaribisha TP Englebert Mazembe Kunguru wa Lubumbashi hawa, ambapo Young Africans wametembeza kichapo cha mabao 3-1, mabao ambayo yameweza kufungwa na Clement Mzize akifunga mabao mawili pamoja na la Stephane Aziz Ki. Mambo amekuwa hivyo mazuri na George Ambangile ameandika kama ifuatavyo kwa namna ambavyo ameitazama dakika 90 za mchezo. Yanga waliutaka sana huu ushindi na wameupata kwa namna timu kubwa wanapaswa kufanya, na maanisha ukiwa nyuma goli moja, msimamo upo vibaya kwako, ni rahisi sana kupoteza umakini, lakini wachezaji wa Yanga walikuwa kama vile hakuna kilichotokea. Tulia na cheza mpira. Uwepo wa golikipa Diarra, maana yake Yanga hawakuhitaji kiungo mwingine wa ziada kwenye build up. Diarra, Jobu, Baka pamoja na Aucho wanatosha. Hii ilikuwa inasaidia kuuliza swali gumu sana kwa kiungo cha TP Mazembe. Lipi hilo? Jambo la kwanza, Aziz Ki na Mudathir Yahya wanakuwa nyuma ya kiungo cha Mazembe na Aucho nyuma ya striker wa Mazembe. Maana yake viungo wawili wakati wa Mazembe wanashindwa kukabia juu kwa kuhofia kuachia space Mudathir Yahya pamoja na Stephane Aziz Ki, na striker wa Mazembe akisema aende kwa Jobu na Baka, basi nyuma yake Aucho yupo free. Jambo la tatu hapa ndiyo Yanga wakaanza kumuhitaji mchezaji ambaye anaweza kupokea mpira eneo lolote hata kama kuna pressure na kuisogeza Yanga juu. Huyu ni Pacome, anatoka pembeni na kupokea mpira ndani ili kutengeneza wingi wa wachezaji wa ndani, central overloads. Yanga walitengeneza nafasi nzuri za kufunga mara kadhaa, walikwamishwa na uduni wa umaliziaji. Nafikiri TP Mazembe moja sababu kuu iliyokwamisha ni kushambulia na idadi ndogo sana wachezaji. Mshambuliaji wao Fofana alikuwa ametengwa sana, maana yake rahisi hata kwa Yanga kushinda mipira mingi ya pili. Noti ya kwanza, Keita beki wa kulia akacheza mechi nzuri. Noti ya pili, Zemanga kama kiungo alipaswa kurahisisha mchezo, tachi nyingi. Noti ya tatu, Kibwana Shomari anatuma ujumbe, ile jezi hataki kuiacha, ni maboresho, anatakiwa boreshe tu kwenye crosses. Noti ya nne, Aucho physical, mwili unakataa lakini ufundi bado upo na ubongo. Noti ya tano, Baka pamoja na Jobu ni hatari. Noti ya sita, Pacome anafanya anachotaka muda anaotaka. Noti ya saba, hatari ya turnover, magoli mawili ya Yanga. Noti ya nane, Clementino anazidi kuvunja ule mjadala wa punguza wachezaji wa kigeni wazawa wacheze, anaacha miguu yake iongee, kiwango kinacheza sio passport yake. He is dangerous boy. Full time Yanga 3 TP Mazembe 1. Huu ni uchambuzi wa George Ambangile kwa namna ambavyo ameitazama dakika 90 za mchezo, wananchi Young Africans wakitakata vyema zaidi wakiwa katika uwanja wa Mkapa wakimtandika mabao 3-1 mara baada ya kutoka katika mchezo wa kwanza wakiwa ugenini na kutoa sare ya bao 1-1, ambapo TP Mazembe wamekubali kichapo cha mabao 3-1 hadi hivi sasa. Msimamo wa kundi lao ambao huko hadi hivi sasa Al Hilal yuko nafasi ya kwanza akiwa na pointi zake 9. MC Alger yuko nafasi ya pili akiwa na pointi zake 4, lakini Young Africans naye yuko nafasi ya tatu akiwa na pointi zake 4 pia ambazo amezifikisha hii leo. TP Mazembe akiwa nafasi ya mwisho kwenye kundi ambao ni nafasi ya 4 akiwa na pointi zake 2. Ukitazama msimamo, Yanga wana nafasi ya kuchanga karata zao vyema zaidi, lakini Al Hilal pamoja na MC Alger pia wataweka namna ambavyo kundi litakuwepo mara baada ya dakika 90 za mchezo wao kuweza kutamatika. Vibarua ambavyo vimesalia kwa Yanga ni michezo miwili ambayo ni dhidi ya MC Alger, mchezo wa marudiano, pamoja na Al Hilal.
Sports Club. Mambo yako hivyo kwa Young Africans mara baada ya kuanza vibaya kwa kupoteza michezo miwili na kutoa sare mchezo mmoja kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa mara ya kwanza wamezikusanya alama tatu ambazo zimekuwa muhimu sana kwa upande wao na kurejesha uhai wa kundi ama nafasi yao ya kwenda hatua inayofuata. Umezitazama dakika 90 za mchezo Yanga akitakata Benjamin Mkapa. Tujuze maoni yako, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.